Yesu.
Kwa majina naitwa Angela Aluni, nitaenda kutaja mstari wangu wa moyo.
Amen.
Kama una Biblia fungua Hesabu 13 mstari wa 12. Nao unasema, mche Mungu nawe uzishike amri zake, kwa maana ndiyo impasayo mtu. Fungua Mithali 12 mstari wa 12. Nao unasema, usimdharau maskini kwa kuwa ni maskini, wala usimdhulumu mtu mnyonge pangoni. Fungua Zaburi 23 mstari wa kwanza. Nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, huniongoza katika njia zake. Nao nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza yangu mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Asante.
Ongeza tena makofi na vigelegele anayefuata. Twende haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Mtumishi Glory Simon, nitakwenda kutaja mistari yangu ya moyo. Kama una Biblia yako fungua Zaburi 120 mstari wa kwanza. Nayo inasema, katika shida yangu nilimlia Bwana, naye Bwana akanitikia. Fungua tena Mithali 13:1. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Fungua tena Galatia 5:22 mpaka 23. Nitakwenda kutaja matunda ya Roho. Tunda la kwanza upendo, la pili furaha, la tatu amani, la nne uvumilivu, la tano utu wema, la sita fadhili, la saba uaminifu, la nane upole, la tisa kiasi. Kwa nini tunajifunza matunda ya Roho? Ili tumjue Mungu, ili tuyaishi haya matunda na tumpende Mungu. Fungua tena Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi 17. Nitakwenda kutaja amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, uikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usiibe. Amri ya saba, usiibe. Amri ya nane, usizini. Amri usiseme uongo. Amri ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Fungua tena Zaburi 106 mstari wa kwanza. Haleluya, msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa majina naitwa Nori Meliki Asose Mwakikato. Nataka kutaja mstari wangu wa moyo. Fungua Waefeso 6:4. Naye nasema, nanyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mstari wa pili nao nasema, mstari wa pili funua Wagalatia 5 hadi mstari wa 22. Naye nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu, upole, kiasi. Mstari wa tatu, funua Zaburi 119 mstari wa kwanza, nao nasema, heri walio kamili njia zao, waendee kwa Bwana. Amina.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Esther Omari, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Funua Marko 7 mstari wa 10. Naenda kutaja. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
Amen.
Zaburi 100 mstari wa 33 mstari wa kwanza, nao nasema, tazama.
Chapia Yesu makofi. Asante mtoto mzuri, mpe mwingine.
Iwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Gift.
Amen.
Shalom. Nimeokoka na mpenda Yesu. Naenda kusema mstari wangu wa moyo.
Amen.
Mathayo 19 mstari wa 14. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Estina Godi Mkina. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Zaburi 103 mstari wa 13, na unasema, kama vile baba ahurumiavyo watoto wake ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Ongeza makofi.
Sasa
Amen.
majina yangu naitwa Irene Kasai Monji. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Waefeso 6:1, nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Sara Juma Shedrack, nitaenda kutaja mstari wangu wa moyo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Wakubwa shikamoni. Mstari wangu wa kwanza, Methali 10:1, nayo inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Fungua Methali 6:1, nayo inasema mwanangu, kwa kuwa umekuwa mthamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepeana mikono. Fungua Methali 15 mstari wa kwanza, nao nasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Fungua Zaburi 148 mstari wa kwanza, nao nasema haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni mahali palipo juu. Fungua Methali 1 mstari wa 8, nao nasema mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Asante.
Shalom. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Adoneti Joshua Shadrack. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nakwenda kutaja mstari wangu wa moyo kwenye Biblia, Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19. Nitakwenda kutaja vitu saba ambavyo ni chukizo kwa Bwana: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu, moyo wazao mawazo mabaya, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Kwa hiyo tutajifunza mambo saba ambazo ni chukizo kwa Bwana, ili tusimkasirishe Mungu, ili tuwe katika mwendo wa Mungu. Amina. Pia Yohana 3:16 nayo inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Mtumishi Elizabeth Kasunga, nimeokoka na mpenda Yesu. Nitakwenda kutaja mstari wangu wa moyo. Kama na Biblia yako, fungua Mithali 18 mstari wa 24. Naye inasema, ajifanyaye marafiki wengi ni kwa maangamizo yake mwenyewe, lakini uko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Fungua Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Naye inasema,
Zaburi 149 mstari wa 4, nayo inasema, kwa kuwa Bwana awalizia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Fungua tena Zaburi 146 mstari wa kwanza, nayo inasema, haleluya, ee nafsi yangu msifu Bwana. Fungua Mithali 27 mstari wa 5, nayo inasema, lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliostirika. Fungua Mithali 11 mstari wa 2, nayo inasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na unyenyekevu. Fungua Mathayo 5 mstari wa 4, nayo inasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Fungua Kutoka 15 mstari wa 3, nayo inasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Fungua tena Waefeso 2:1, nayo inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Fungua Filipi 4 mstari wa 5, nayo inasema, upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Fungua Warumi 4 mstari wa 8, nayo inasema, heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Fungua 15 Kutoka 15 mstari wa 18, nayo inasema, Bwana atatawala milele na milele. Amina. Asante.
Pigia Yesu tena makofi mazuri. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Folia, ninasoma kidato cha pili. Nitaenda kutaja mstari wangu wa moyo, mistari yangu ya moyo. Kaa na Biblia yako, fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11, nao unasema, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Inatufundisha kwamba tuangalie aina ya watu ambao tunaambatana nao. Kaa na Biblia yako, fungua Zaburi 69 mstari wa 13, nao unasema, nami maombi yangu nakuomba wewe Bwana, ee Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Fungua Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 16, nao unasema, akamjibu, usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Fungua Zaburi 100 mstari wa 4, nao unasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Fungua Warumi 9 mstari wa 1, nao unasema, nasema kweli, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Amen.
Chapia Yesu makofi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther, nimeokoka na mpenda Yesu. Shalom. Takwenda kutaja mistari yangu ya moyo. Kama una Biblia, fungua Filipi 4:4. Nayo inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Fungua Luka 19 mstari wa 5. Bwana alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana imenipasa kushinda nyumbani mwako. Fungua Zaburi 136 mstari wa 8, naye inasema, jua liangaze mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fungua Zaburi 35 mstari wa kwanza, naye inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Amen.
Amen.
Majina yangu naitwa Irene Musa Bariki, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Kama na Biblia yako, fungua kitabu cha Mithali 3:21 3:21 hadi 22, naye inasema, mwanangu, yaweke hayo machoni mwako, maana yatakuwa uzima kwa nafsi yako na kwa nafsi yako. Amen.
Amen. Asante.
Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa majina yangu naitwa Gloria Nicholas. Ninakusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 133 mstari wa kwanza, nao anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Zaburi 106 mstari wa kwanza, nao nasema, haleluya, msifuni Bwana.
Amen. Chapia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yanaitwa Nathan Eric Asosisi. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo.
Amen.
Kama na Biblia fungua
Wakolosai 3 mstari wa 20 nao nasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joshua Nicholas, naenda kutaja mistari yangu ya moyo. Kama una Biblia fungua Ayubu 22 mstari wa 21, nayo inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Fungua tena Zaburi 121 mstari wa kwanza, nao unasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amina.
Ongeza tena makofi. Amen. Mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Mtumishi Happiness, nimeokoka na mpenda Yesu. Napenda kusoma mistari yangu ya moyo inatoka katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 9. Inazungumzia kwa habari ya Yesu alipokutana na mwanamke kahaba, alibadilisha historia yake. Matendo ya Mitume 3:1 inazungumzia kwa habari ya Yesu, kwa habari ya mwanamke aliyetokwa damu miaka 12, lakini alipogusa pindo la Yesu damu yake ilikoma, alibadilisha historia yake. Amina. Pia nitakwenda
Twende, twende, twende.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza inazungumzia kwa habari ya kutenda sawasawa neno la Mungu. Unapotenda sawasawa neno la Mungu, basi baraka za Mungu zitakujilia na Mungu atakuonekania na utakuwa na kibali mbele za Mungu. Amina. Pia nitasoma kusoma Isaya 41 mstari wa kwanza inazungumzia kwa habari ya usiogope. Kwa nini Mungu anakuambia usiogope? Kwa sababu Mungu amekuchagua kuwa mtumishi wake. Kwa hiyo anakuambia usiogope. Pia Mungu amekuweka uwe kielelezo duniani. Amina. Nakwenda kumalizia Biblia. Biblia ni kitabu chenye mkusanyiko wa vitabu vingi vilivyoandikwa maneno matakatifu ya Mungu. Biblia imegawanyika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39, Agano Jipya lina vitabu 27. Nitakwenda kuvitaja vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Zekaria, Hagai, Malaki. Tunakwenda kutaja vitabu vya Agano Jipya: Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Kwa sababu Mungu anataka tukae kwa wingi ndani yake, neno lake lituweke kwa wingi ndani yetu, na pia tumuishi yeye na tumwamini yeye. Amina.
Asante watoto wazuri, ongeza tena makofi kwa ajili yao. Wakati wanashuka, tafadhali naomba wabaki wako